Baada ya mashindano ya SportPesa ratiba itaendelea kwa sababu mashindano ya SportPesa yanamalizika mafainali ni siku ya Jumapili ambako tarehe 27 atafahamika mbabe wa SportPesa na kuibuka na zile dola 30,000 ambako ni sawa na milioni 70 za Kitanzania ambazo hizo atazichukua yule ambaye atashinda kunako fainali siku ya Jumapili. Sasa baada ya fainali hiyo, Simba wana kibarua kigumu kuweza kuelekea kule Al Misri kwenda kucheza na Al Ahly huko nchini Misri ambako wenzao wa Ismaili wametolewa baada ya mashabiki wao kuweza kumshambulia mwamuzi na kuvamia uwanjani na kuanza kuwapiga hadi benchi la ufundi la timu pinzani ya Afrikani inayotokea kule Tunisia. Sasa yote kwa yote, Februari 2 mwaka huu utakuwa na mtihani mwingine kwa Mbelgiji Patrick Aussems na Simba yake, kwani watalazimika kuwafuata wababe wa Al Ahly nchini Misri katika mwendelezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Mechi hii itakuwa ngumu kwa pande zote mbili, lakini ugumu zaidi upo kwa Simba kutokana na aina ya matokeo mabaya waliyopata kwenye mechi yao ya mwisho ya ligi hiyo dhidi ya AS Vita ya kuchapa mabao 5-0. Japo kimahesabu mechi hii inaonekana kuwa mbali, lakini iko karibu kabisa, na kuna baadhi ya vitu ambavyo Simba wenyewe wanatakiwa kuvifahamu na kufahamu ni aina gani ya wapinzani ambao wanaenda kukutana nao. Makala haya na kuchambulia baadhi ya vitu ambavyo wachezaji wa benchi la ufundi na mashabiki wa Simba wanapaswa kufahamu mapema juu ya Al Ahly. Wababe wa Afrika. Hili ndilo jambo la msingi ambalo Simba wanatakiwa kulitambua kwamba wanaenda kupambana na timu ya aina achana na kabisa na TP Mazembe, Esperance, Wydad, Casablanca. Hawa wote sio kitu mbele ya Al Ahly inapokuja ishi ubabe wa Afrika. Waarabu hawa ndio baba wa Afrika, kwani wamechukua ubingwa wa ligi ya mabingwa mara nyingi zaidi wakiwa na makombe 8 kwenye kikabati lao, huku mara ya mwisho kulinyakua taji hilo ilikuwa ni mwaka 2013. Pia Simba wanafahamu mwaka jana ilibaki kidogo tu watwae ubingwa 9 kabla ya kupokonywa tonge mdomoni na Esperance ambayo Al Ahly walishinda kwa bao 3-1 nyumbani kabla ya kupigwa mabao 3-0 wakiwa ugenini na kuifanya Esperance kushinda kwa jumla mabao 4-3. Mchezaji hali zaidi. Kikosi kizima cha Simba kina thamani ya zaidi ya bilioni 1.3, lakini kwa Al Ahly hiyo ni thamani ya mchezaji mmoja tu. Ndiyo, ni thamani ya mtu mmoja ambaye Al Ahly walitumia bilioni 11.5 kuipata saini yake, Hussein El Shahat ambaye walimng'oa kwenye klabu ya Al Ain Falme za Kiarabu. Mchezaji Simba aliyevuna fedha nyingi wakati anasajiliwa ni Meddie Kagere ambaye alitua kwa shilingi milioni 120. Masta wao hapa sasa ndio utachoka, wakati Simba wenyewe wakiringa kuwa na kina Okwi, Chama, Kagere. Star mkubwa wa Al Ahly ni Ramad Sobi anayecheza kwa mkopo kutoka Huddersfield Town ya England. Pia kuna mastaa wengine kama El Ashahat, Walid Azaro, Mohamed El Shaint ambaye ni na kipa wa taifa ya Misri na wengine wengi. Wababe wa nyumbani. Al Ahly sio kwamba tu ni wababe wa Afrika tu, bali ubabe wao huanzia kwao Misri. Wakiwa kwa Al Ahly wamechukua kila aina ya ubingwa ambao wamegombania na hadi sasa washakusanya mataji 40 ya ligi ya Misri tu. Wakati Al Ahly wakiwa na mataji 40 ya ligi, Simba hadi sasa wana makombe 19 ya ligi. Makombe ya Al Ahly mengine ni kombe la Misri mara 36, Egypt Super Cup mara 10, Cairo League mara 15, Sultan Hussein mara 7. Wakali wa dunia. Hii ndio rekodi ambayo Simba inaweza kuwashutusha kabisa, kwani wengi wao hawaifahamu. Wakati mashabiki wengi hapa nchini wakizitaja Barcelona, Real de Madrid, Manchester United kwamba ndizo klabu zenye mataji mengi duniani, lakini ukweli ni kwamba hao wote sio kitu mbele ya Al Ahly. Rekodi hizi naziweka wazi kwamba Waarabu hao wanakimbiza katika kunyakua makombe, kwani wana mataji 132 waliotajwa kwenye ligi mbalimbali, wakati wao wakiwa na 132. Barcelona wenyewe wana 93, Madrid wana 90. Mataji hao ni yale ya ligi ya Misri 40, Egypt Cup 36, Egypt Super Cup 10, Cairo League 15, Sultan Cup 7 na ligi ya mabingwa Afrika 8. Mengine ni Afro Asian Cup Ship ambayo ni 1, CAF Confederation 1, CAF Super Cup 6, African Cup Winners Cup 4, Arabian Cup Champions 1, Arabian Cup Winners Cup 1 na Arabian Super Cup 1 uwanjani na matokeo yao.
Simba wanatakiwa kujiandaa kisaikolojia, kwani wanaenda kucheza kwenye mazingira magumu zaidi waliowahi kukutana na DRC Congo mbele ya AS Vita, kwani Al Ahly wenyewe wanatumia uwanja wa nyumbani kama silaha ya kuwamaliza wapinzani wao, tena wakipewa sapoti kubwa na mashabiki wao wenye vurugu wanaoshangilia muda wote. Al Ahly wanatumia uwanja wa Cairo International unaoingiza mashabiki 75,000, lakini jambo kubwa la uwanjani hapo ni kitendo cha mashabiki wanaoongozwa na kikundi cha Ultras Highway. Hii ni moja kati ya makala niliyokuletea kuhusiana na mchezo unaofuata tarehe 2 Februari dhidi, itakuwa ni 2-2 dhidi ya Simba, Al Ahly ya Misri dhidi ya Simba, ambako Simba atakuwa ugenini kuwafuata Al Ahly. Kwa kibarua kigumu hichi ambacho Simba wanacho, tusubiri kuona yepi yatatokea. Mimi natokea Vinovat kutokea Relisha Online TV, ni kusisitize kwamba endelea kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu ambayo yako chini ya video hiyo. Baada ya hapo, pembeni yake kuna kikengele utakibonyeza tu. Baada ya kubonyeza maandishi mekundu kitakuja, utakibonyeza, ukimaliza itakwenda kuletea notification moja kwa moja na kupata taarifa zote mbalimbali ambazo tunakuwa tunakujalia moja kwa moja kupitia hapa hapa Relisha Online TV. Nikutakia wakati mwema, panapo majaliwa na uhai tukutane kunako mchezo huo tarehe 2 mwezi wa pili, Al Ahly dhidi ya Simba.